Ya habari. Wasomi na washikadau katika sekta hii wakielezea umuhimu wa maadili katika kupitisha taarifa. Haya yakijiri wakati sekta ya wanahabari inapitia mabadiliko makubwa haswa kidijitali. Matumizi ya akili au vile vile ya akili unde vile vile kwa jina lingine artificial intelligence katika kutayarisha habari yametajwa kama swala ambalo linafaa kuangaziwa kwa undani kuhakikisha habari hiyo inazingatia maadili na utu. Ken Gashuhi na taarifa hiyo.
Huku ulimwengu wa habari ukibadilika kila uchao, wasomi katika nyanja hii wametilia mkazo umuhimu wa kupambana na habari za uongo na semi za chuki kupitia majukwaa ya kidijitali.
The complexities of content moderation in the digital landscape presents profound societal, ethical, and technological dilemmas. As scholars, practitioners, and stakeholders, it is imperative that we come together to find the way forward for addressing these challenges.
Wakizungumza chuoni Kabarak kwenye kongamano la kimataifa la utafiti, washikadau katika sekta hii wameelezea hatari zinazotokana na kusambazwa kwa habari na watu wasio na ujuzi.
Hate speech has brought down countries, has killed people in this region. You know what happened to Rwanda, even in our own country. If you recall, the period when we had post-election violence, it was because of hate speech.
Laws are important and regulation is important, but I think the best form of regulation is self-regulation. And the best form of protecting society is by empowering, particularly the vulnerable groups like children.
Haya yanajiri wakati mitandao ya jamii kama TikTok imetajwa kama majukwaa ambayo uhuru wa habari na kujieleza umetumika visivyo, haswa na vijana wengine wao wakijitafutia mapato.
Content creators must know that life is not all about money and the profits. You don't have to sing for cloud chasing. You must think of the power and God has given you and the talents and do good to society.
There is a cluster of people who are not necessarily trained journalists. Now, this group of people require to also have a guide to try and tell them that the information that you put out there, and the consumer may not be mature enough to have discernment to know this is not good for me.
Mkurugenzi wa Baraza la Vyombo vya Habari Christine Nguku ameonya matumizi ya akili unde katika uanahabari, akisema huenda ikapotosha au kukosa utu.
There is nothing wrong with me generating information using a machine, but the information that I produce must be authentic. It must also have a level of integrity. And think also about our own society and its values. Does it promote nationhood? Does it promote love for one another? Does it promote coexistence? Because a machine might not know that there is need for us to love one another.
For Kabarak University, we would like to provide the training, first of all, from the biblical perspective, but it is value-based, whereby we want to have people with integrity and people who know what is best for humanity.
Ken Gashuhi, KTN News.
Na mbunge wa Kiharu.